Hiyo hiyo. Bwana, zile tetesi zimeisha. Sasa ametambulishwa miaka 4 za
Tetesi gani? Kwani walisema wanamnunua ama walisema wanamchukua kwa mkopo?
mitandaoni.
Kwamba
Luismiquissone anaondoka.
ndio.
Baadaye timu ikathibitisha ameondoka na rasmi ametua klabu ya Al Ahly.
Yes.
Thamani ya mshahara wake kwa tetesi za kule nchini Al Ahly, mimi ndo ninacho hicho kikubwa.
Nchini Misri.
Nchini Misri kumradhi. Kwa mwaka atapokea bilioni 1 na milioni 150 kwa mwaka mshahara wake. Kwa maana hiyo kwa mwezi ni milioni 95.
Kwa wiki 23.
Kwa wiki 23.
Kwa siku milioni 3.
Kwa saa atapokea 100,000. Yaani lisali moja lililopita ashapokea 100,000 yake, ameshaondoka. Kwa lisaa, Priska. Hii ni maana ya kujituma, ni maana ya kutumia fursa, na ndio uwekezaji ambao tunauhitaji.
Hongera kwake.
Mimi always nasema usipojituma utatumikishwa, utatumika, utatumiwa, utatumiwa sana na utaumia mno. Lakini ukijituma unakuwa kama Luismiquissone.
Mkataba miaka 4.
Miaka 4 manake kwa miaka 4 akimaliza akiwa na klabu ya Al Ahly ataondoka nyumbani kwake na bilioni 4 na milioni 600. Na kuna kipengele cha bonus ambacho akiongeza ufanisi kila mwaka ataongezewa dola 100,000.
Bwana we.
Kila mwaka zaidi ya milioni 230 itaongezeka kwenye mshahara wake.
Klabu hiyo hiyo leo imetangaza usajili kwa mchezaji kutoka England.
Percy Tau, kiungo
Kutoka pale. Watu wana hela, wana kiburi.
ambaye ametoka kwenye klabu ya Brighton and Hove Albion. Nafikiri wao wanadhihirisha tu kwamba wako level kubwa zaidi pengine kuliko vile ambavyo sisi tunafikiria, na ndio maana wana uwezo wa kusitisha ndoto ya mchezaji kucheza ligi ya England na kumwambia
Ni wakubwa. Tunafikiria.
Njoo.
unatakiwa kuja hapa Afrika na ukatwanga. Na ni kawaida nafikiri hasa kwa vilabu vya kaskazini mwa bara la Afrika, kwa sababu malisho ni mazuri kiasi ambacho kama unakumbuka miongoni mwa nyota ambao wengi walitamani kumuona anacheza Europe lakini hakucheza alikuwa ni kiungo wa zamani wa Egypt, Mohamed Aboutrika. Wengi sana walitamani kuona labda siku moja atacheza Europe, lakini alicheza Misri na akatengeneza kipato kikubwa. Ni mtu mwenye fedha nyingi, bila shaka yoyote inaonyesha kwamba ni sehemu ambayo malisho yapo na ndio maana watu wanarudi. Ramadhan Sobhi unakumbuka alikuwa akicheza ligi ya England, karudi.
Huddersfield. Alikuwa anacheza Huddersfield.
Yes, karudi sasa hivi yuko Egypt. Kwa hiyo ni kawaida kwa wao, sio issue.
Wamemsajili pia Karim Ford kutoka ENPPI, beki wa kushoto ambaye ana uwezo pia wa kucheza kama beki wa kulia.
Sawa, kuna